Katika kuhakikisha matumizi ya pombe haramu na dawa za kulevya vinakomeshwa, halmashauri ya wilaya Mafia imeanzisha msako maalum wa siku 21 na jana wamefanikiwa kuwakamata vijana 7 wanaotumia pombe hizo. Zefania Sumaye, mkuu wa wilaya Mafia, amethibitisha kuwakamata vijana hao na hapa anafafanua zaidi. Pamoja na hayo, Sumaye ametoa wito kwa vijana wanaojihusisha na matumizi ya pombe haramu kuacha mara moja, kwani halmashauri ya wilaya Mafia kwa sasa imejipanga kuhakikisha wanatokomeza kabisa pombe haramu kisiwani humo.
Kufuatia maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa mjini Arusha, alielekeza na kukemea swala zima la kilimo cha bangi, lakini matumizi ya madawa ya kulevya ambayo yanahatarisha afya ya akili ya vijana wetu kwa kiasi kikubwa sana. Sisi kama serikali ya wilaya ya Mafia tumechukua hatua, tumeunda task force maalumu kwa ajili ya kuendesha operation kwa muda wa siku 21 ili tuweze kukamata madawa ya kulevya yote yaliyoko hapa wilayani, lakini pamoja na kucontrol magendo mengine ambayo yanaingia wilayani Mafia. Operation hii leo ni siku ya 9 na imekuwa na mafanikio makubwa. Tumeweza kukamata mtambo mmoja wa pombe haramu aina ya gongo. Tumeweza kukamata madawa ya kulevya aina ya bangi takriban kete 513, lakini tumekamata madawa ya kulevya aina ya heroin gramu 41, na watuhumiwa wote tumepata watuhumiwa 7 ambao hivi leo wamepelekwa mahakamani ili kuweza hatua za kisheria ziweze kufuata mkondo wake. Sisi kama serikali ya Mafia tunazidi kuwasihi wananchi watoe ushirikiano katika kuwabaini na kuwasema hawa wanaoshughulika na biashara hizi haramu za madawa ya kulevya, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana hapa wilayani kwetu. Tunaharibu nguvu kazi ya taifa. Tunaweza kuona vijana wamejitokeza zaidi ya 25 baada ya madawa kukosekana kwa siku hizi tatu, wakiomba msaada kwa serikali ili tuweze kuwasaidia kuondoa uraibu. Na sisi tunazidi kuwaalika kama ndugu jamaa na marafiki ambao wanawahanga wa madawa ya kulevya, basi wazidi kuwatoa ili tuweze kuwapatia tiba, tuwarudishe vijana wetu katika hali ya kawaida, waendelee na uzalishaji na ujenzi wa taifa ili kuweza kuongeza pato binafsi, lakini pia pato la taifa. Kwa siku ya leo watuhumiwa 8 ni kweli wamekamatwa na wamepelekwa katika mkono wa sheria, na nazidi kutoa rai kwa wananchi wote na hao wanaofanya biashara hizi haramu kwamba Mafia si sehemu salama ya madawa ya kulevya. Mafia sio safe haven. Watafute biashara nyingine. Kwa hiyo tunazidi kuwasihi wananchi watoe ushirikiano kwa serikali. Lakini sitaacha kupongeza vikosi vyangu kupitia task force maalum iliyoundwa na vikosi vyote vya ulinzi na usalama wilaya ya Mafia kwa kufanikisha zoezi hili. Zoezi linaendelea, tulitangaza siku 21 kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 17. Lakini kwa umuhimu na ukubwa wa tatizo hili tuna extend operation hii kwa siku zingine tena 21 baada ya operation hii kukamilika, na zoezi hili litakuwa endelevu. Kwa hiyo tuwaombe na tuwasihi sana wote wanaojihusisha na shughuli hizo waache mara moja, maana mkono wa sheria hautaacha kuwafikia. Mafia ni kisiwa ambacho kina milango mingi, lakini mlango mkubwa unaoingiza madawa haya ni kupitia majahazi ambayo hayaweki nanga maeneo ambayo yana watu wengi, yanaweka nanga katika fukwe ambazo zimetulia na hazina movement, hazina mwingiliano mkubwa wa wananchi, ndipo madawa haya yanapita kwa kiwango kikubwa. Lakini pia hata katika gati letu la hapa jirani ambalo ndio vivuko vya serikali vinapita, tumebaini kwa baadhi ya dawa pia zinapitishwa katika maeneo hayo, na sisi tunaendeleza doria, tutaendelea kuwasaka, tutaendelea kuziba vipenyo vyote mpaka tutakapohakikisha kwamba msokoto mmoja wa bangi haupatikani ndani ya Mafia. Kwa hiyo tuwasihi vijana kwamba wajituni kuacha madawa haya kwa sababu yanawaathiri, lakini wakati unakuja ambapo watatafuta msokoto mmoja wa bangi na wasiweze kuupata. Lakini pia niwaonye watumishi, wapo mpaka watumishi wa serikali wasio waaminifu ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakivujisha siri za operation hizi. Wanavujisha siri kwa wauza bangi na wauza unga, lakini wapo hata viongozi wengine ni wa serikali za mitaa tunawaona kwamba wanahusika katika shughuli hizi. Natoa rai na natoa onyo kwao kwamba na wenyewe hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Tunawataka Waheshimu mamlaka, waheshimu serikali na wafahamu malengo ya serikali yao ni katika kuwatengenezea wananchi kukaa katika hali ya usalama na kuhakikisha wanakuwa na afya njema ya akili.